Tayari? Naam. Sasa somo la leo tunalotoa, tuna masomo mawili lakini anakwenda kwa hesabu kamili. Na hii clip unayochukua sasa, mtumie ndugu yako yoyote aliyopo sehemu yoyote, ikamsaidie dawa hii ambayo nataka tuizungumze. Ndugu yangu, katika maradhi yoyote ya kichawi yanayosumbua na yanayotatanisha, sawa sawa, nenda kachume majani tofauti tofauti, utimize majani 99. Majani 99. Watanzania na wasiokuwa Tanzania tumekuwa wavivu sana, tutaelekezwa vitu vitabaki kwenye simu. Nataka niokoe fedha yako wewe ambayo kila siku wakati mwingine utaliwa na wataalamu. Kachukue miti tofauti tofauti, majani, unachuma jani la kwanza, la pili, ufikishe majani 99. Ukishaeneza yale majani 99, kinachofuata ni nini? Kama wewe ni msomi na kama wewe sio msomi, tafuta msomi akusaidie. Unafanyaje? Yale majani unachukua zafarani nyekundu. Zafarani zinauzwa kwenye maduka ya Kisuna. Unanunua zafarani nyekundu. Zafarani inauzwa kwenye madawa ya Kisuna. Hakikisha kila jani moja moja, jani moja moja, unaandika herufi moja, yani ile moja ambayo kwa lugha ya Kiarabu wanaita alifu moja hivi. Unaandika moja, lakini wakati unaandaa hivyo uhakikishe mwili wako uko safi, yani mwili wako ni safi. Tukisema safi, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo unajituliza pale kwenye mkeka wako, unaandika ile moja ambayo kwa Kiarabu ni alifu. Kwa hiyo zile alifu zitakuwa 99. Sawa sawa. Sasa tunataka tukaangalie maajabu ya hii 99, nini maana yake na maajabu yake ni nini na faida yake ni nini katika mwili wa mwanadamu, katika kile ulichokiandaa. Sasa mkae na hizo klipu tu, alafu msizitumie watu wakajisaidia. Ukishaandika kwenye yale majani herufi ile moja moja moja, yani alifu alifu katika majani yale 99, maana yake utakuwa umetengeneza zile herufi 99. 99 tunataka tukagawe katika mihimili minne. Mihimili minne. 99 tunakwenda kugawa katika mihimili minne. Je, tutabaki na ngapi? Tutaanzia hapo kujua faida kubwa katika hii 99. Wewe hebu samani waambia watoto kidogo nini? 99. Muisikilize hiyo 99 faida yake. 99. Zile herufi umeziandika kwenye yale majani. Sasa unagawa kwa 4. Kwa nini inagawika kwa 4? Mwenyezi Mungu katika kuumba mbingu, huu ulimwengu unauona. Kuna mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Lakini mihimili ya nyota ni mingapi? Ni minne. Dunia na ulimwengu ina mihimili minne na mwanadamu kuna mihimili minne ya nyota. Nyota ya kwanza ni moto, ya pili ni udongo, ya tatu ni upepo, ya nne ni maji. Sijui tunaelewana? Sasa ile nne inatakiwa kaigawe kwa 99. Unafanyaje? Unachukua 9 hii ya kwanza, gawia 4, inaingia mara mbili. Sawa? Pale itabaki moja. Teremsha hiyo moja na ile 9. Itakuwa 19 kugawia kwa 4. Itaingia mara ngapi? 4 inaingia mara 4. Kwa sababu mara mbili ni 8, mara 4 ni 16. Sijui tunaelewana? Katika 19 tumebaki na ngapi? Tumebaki na 3. Hapa tunakwenda kumtafuta kiumbe wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu katika tatu. Nani? Hiyo ndio taaluma. Hii ni hesabu nayowapa, na kwenye grupu hapa najua wako watu watauliza eti elimu naipata wapi? Watu tuna elimu mpaka ya viumbe. Elimu ya viumbe tunayo. Hapa tunakwenda kumtafuta kiumbe aliumbwa na Mwenyezi Mungu, anaitwa nani? Katika hii tatu tuliyobakia nayo. Kama unaandika andika. Hii tatu tutakwenda kuangalia kuna alifu, kuna dali, alafu kuna mimu.
Yaani hiyo alifu, alafu kuna dali, alafu kuna mimu. Maana yake nani huyu? Anaitwa Adamu. Umeishika hiyo? Anaitwa Adam. Alifu, dali na mimu. Tumempata kiumbe huyu katika ile 99, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu wa kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, anaitwa Adamu. Angalia dawa unayokwenda kuitengeneza itakuwa na uzito wa namna gani. Lakini je, huyu Adamu huyu tunataka tukaangalie uwezo mkubwa aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni upi katika hiyo Adamu, katika hiyo tatu. Adamu sasa tunakwenda kuangalia Adamu kuna herufi ngapi? Shika hiyo. Adamu ni 1, alafu 4, dali ni 4, alafu mimu ni 40, tunapata 45. Narudia tena. Katika Adamu alifu ni 1, alafu kuna dali ni 4, ukijumlisha inakuwa 5. Mimu ni 40, unapata 45. Tuko pamoja? 45 sifa yake ni nini? Tukaangalie 45, mwenye kuandika. 45 kaigawe kwa 4. 45 ukigawa kwa 4 inaingia mara 10 na kubaki moja. Ile uliyoiandika kwenye nini? Tuko pamoja? Takbir. Ni raha sio raha? Sasa hiyo ndio elimu, unasikia elimu ya viumbe. Watafute kwenye Korani yoyote aweza kaipata hiyo. Sawa? Hiyo tunarudia, kuna watu hawajaelewa hapo. Ile Adamu ni alifu dali 4, alafu mimu ni 40. Jumla unapata 45. 45 ukigawa kwa 4, 4 mara 10 ni 40. Alafu pale itabakia ile 5, si ndio? Alafu kigawia ile 5 kigawia 4, maana yake unabaki na 1. Sawa? Hivi tunaenda pamoja kwa hesabu au mimi nawadanganya? 45 gawa kwa 4 inaingia mara ngapi? Inaingia mara 11. Si ndio itabaki moja? Si ndio hivyo? Sasa basi. Sasa ile moja ndio ambayo uliandika kwenye nini? Kwenye lile jani lako. Lakini utukufu wa moja ni nini? Alifu inamtaja Allah. Tuko pamoja? Umerudi kule pamoja na mzunguko wote uliochuma majani 99, umeandika herufi moja moja, umeenda kumtafuta mpaka ukampata Adam, lakini umerudi tena kugawia zile hesabu, umerudi kwenye moja. Ile moja sifa yake kwanza umemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah.
Mara 99.
Tuko pamoja? Lakini sio hivyo tu, umekwenda kumtaja Adam. Alafu pale utakwenda kumkuta kuna mimu pale, utakwenda kumtaja pia Muhammad. Angalia hii dawa unakwenda kuitengeneza. Ni kiboko ya majini, ni kiboko ya dawa zote. Na wapeni mkatengeneze dawa hiyo bure. Sasa unaifanyaje hiyo dawa? Baada ya kuwa tumejiridhisha kwamba tumebaki na moja, yale majani yetu 99 inatakiwa utumie kuyakaanga. Wakati unakanga yale majani ni mabichi, unakanga kwa manuizi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliumba miti 9 wa 90 au miti 9 99. Tuko pamoja? Na yakanga maradhi yote yanayonisumbua, iwe ni maradhi ya kichawi, iwe ni manuksi, mabalaa, uzazi, sijui vitu gani, takataka zote. Allah, wewe ni muweza. Na yakanga magonjwa yote. Kanga vizuri kabisa, alafu hakikishe yasiungue yakawa yale majivu meusi. Kaanga tu ili kusudi upate namna ya kuweza kuyatwanga. Sijui tunaelewana vizuri? Ili upate namna ya kuweza kuyatwanga, utengeneze unga wako mzuri ambao dawa hii matumizi yake ni kunywa. Ndio tunakwenda kutibu yale maradhi yale ya yule mtu ambaye aliongezewa damu kule hospitali, akasema sasa imeshindikana, arudi nyumbani. Maana yake tayari mgonjwa yeye ameshakatishwa tamaa, maana yake arudi nyumbani aende akafe, wakati kumbe kuna uwezekano njia mbadala ya kumtibu. Sasa mpe dawa hiyo, na mtu mwingine yoyote mwenye maradhi ya kichawi, mpe dawa hiyo ya kunywa, mpe dawa ya atumie kupaka, mpe dawa hiyo kwa kumchanja, mpe dawa hiyo kama ataoga vizuri, atumie kunywa dawa hiyo, lakini matumizi yake asipunguze chini ya siku 9. Sijui tunaelewana? Dawa hii matumizi yake asipungue chini ya siku 9.
Asiishie njiani, ni bora aishie siku 9 au aendelee. Kwa mapenzi ya Allah, ndani ya siku 9 utaanza kuona majibu ya mgonjwa wako. Sijui tunaelewana? Sasa nani ana swali kwenye hilo? Haya, save kwa.